Hello guys, naitwa Sopi, mtangazaji kutoka Top 5 Dzaleka. Leo kwenye Top 5 Dzaleka tuko na Elvan. Kaka, ni sawa?
Safi kabisa Meja.
Fresh kabisa.
Kabisa yani.
Hivi nguo ikifika bei gani hawezi uza?
Mimi nguo ikifika 20 mimi siuzi.
Basheri bae benye unapendaka toka nabo sana.
Mimi napenda wanawake kama design kama yani wale watu ambao wanajitambua yani wanajielewa. Yani wanajielewa, mtoto anatulia kwao nini, kitu safi, wala design kama hivyo unaweza kutoka nao.
Basheri bae benye unapenda piga, basheri ba jamaa bae benye unapenda piga nabo story wala kushia nabo mambo yako sana.
Mimi huwa mimi na share yani mimi nakuwa nani peke yangu kabisa, yani ni mtu ambaye kwanza najiamini peke yangu, lakini wajamaa ambao na huwa nakuwa nao karibu zaidi sana ni wajamaa fulani tu yani wa mtaani nyumbani kwetu kwa tunakoishi basi, yani sinaga beef na watu wengine wengine kwa karibu sana yani hamna.
Okay, huku Alikey na huku Soya Boy. Kukitokea ofa uimbe na umoya naimba na nani?
Mimi hamna hata msanii wote ambaye naweza kaimba naye hapo, kwa sababu wote hapo hakuna msanii yani, sioni msanii.
Maki hapo Alikey na Soya Boy hakuna msanii hapo.
Hamna msanii yani, maji yani matope yani.
Maki waache kabisa kazi ya kuimba.
Yani waache wana wanasumbuka tu yani wanabania riski wengine wasanii, yani wanatubania riski. Kuna wasanii ambao wanajiweza na wanajua kuimba kabisa, na kuna wasanii wengine wao wanajiweza kifedha lakini kuimba wajui. Wakina Alikey, wakina Soya Boy wanatubania riski yani.
Maki we kifedha ujiwezi sana.
Mimi kifedha sijiwezi sana, ndio maana nasema wale wasanii wanatubania riski kwa sababu wana fedha lakini kazi ambayo wanafanya ni chai kabisa, wajue yani kuimba wani bado sana.
Kazi zako za mziki sasa unafanyaje? Uko na management au
Mimi sina management, yani niko peke yangu, yani nitegemea mwenyewe.
unaweza nitajia wasanii tu batatu hapa Dzaleka wenye unakubali sana?
Ya mimi naweza kutaja huko Landeo namkubali sana, na Vaxo na Jay.
Okay. Huku Fisi na huku Kendi, ukipata ofa ya kufana umoya pale video nafana nani?
Ah, mimi kweli siwezi nikakudanganya. Yaani nikisema uongo yani I swear, yani siwezi nikakusema uongo. Kweli mimi napenda sana kufanya kazi na Fisi. Yaani Kendi mimi hamna.
Kwa nini Fisi?
Fisi kwa sababu yeye anavijua, anajua. Yaani mtu anajua, yani mwenye kuvijua mpatie sifa zake yani.
Yaani Kendi havijui.
Ah, Kendi anajua kushika kamera lakini hafanyi kazi vizuri kama vile kisa anavyofanya nini Fisi Pro.
Hivi Kendi tukiangalia sawa, Kendi anapata makazi sana kupita Fisi.
Kendi. Ah, sijui kwa upande wako lakini mimi najua Fisi anatoka sana kumzidia Kendi.
Fisi anatoka sana kunzidia Kendi.
Yeah. Yaani anatoka sana, anaitwa, anafanya kazi na wasanii wengi yani wa Malawi, wasanii wengi wa Malawi ni wasanii wakubwa wakubwa. Anafanya nao kazi sana.
Kendi akijitokeza anakupatia video ya bure kabisa, hawezi fanya.
Mimi sishuti. Yaani sifanyi kazi na yeye.
Kwa nini?
Basi tu mimi sifanyi kazi kwa sababu kisi anafanya kazi yake na kisi vile anafanya kazi yake na kisi naona kazi yake anafanya, hainifurahishagi mimi, ndio maana sifanyi kazi na yeye.
Anafanya kazi yake.
Kazi yake yani inanivutia. Yaani kwanza kufanya kazi na mtu kwamba anakuvutia kwanza mtu, kazi ambayo anafanya kijana inanivutia sana, acha nifanye. Kuna director wengine wanakataga msanii kumfanyia kazi yake. Kutokana na jinsi venye ana perform kwenye video zake hizi ziko, anakataa kabisa, hata mpatie pesa ngapi yani anakataa. Na ndio maana mimi siwezi nikafanya kazi na Kendi. Kendi hakuna kazi ambayo inanifurahisha kwake.
Si mulifa video hapa mwe na Froza Genge, Froza featuring Elvan na Tereta mwe alisimamia pale alikuwa Kendi na wewe ulikuwa pale kwenye video. Jua nini ya kukatala?
Unajua nilifanya hiyo video kwa sababu kwanza Froza Gang ni mtu wangu, yani ni mtu wa karibu sana, ni jamaa, yani familia. Na ndio maana niliona kama nisimwangushe jamaa, acha tufanye hiyo video.
Mimi naona ufanyaki ma video na Kendi na wala upendaki kufanya ma video na Kendi juu unakimbia, gharama ya Kendi ni kubwa sana.
Hamna, kwa sababu Fisi na Kendi mwenye naye gharama nyingi sana ni Fisi Pro, kwa sababu Fisi Pro ndo ana gharama kubwa sana, kwa sababu Kendi ana gharama. Gharama yake anaomba pesa ndogo sana, ila kazi yake nao hai make sense, yani haiko vizuri yani.
Uliweza jua na nini kama Fisi anafaa gharama kubwa sana? Wewe ushawahi fanya ngoma na Fisi?
Fisi sijawahi kufanya naye video, lakini kwa kisi tunaongeaga naye kwa bei kisa anavyoniambia na kutokana na kiwezo changu cha fedha. Nakwambia hapo awali kwamba mimi sina management, sina manager, sina ambaye ananisimamia. Na ndio maana namuulizaga vipi video unafanya ngapi? Ananiambia kwa video nafanya elfu kama hivi na hivi na hivi. Yaani ananiambia hivi kama hivyo. Najua kama na namuuliza Kendi kutokana na kisi nifaa video na Froza, na nikiona bei ya Kendi na bei ya Fisi Pro iko tofauti kabisa. Yani Fisi bei yake ni kubwa na anafanya vitu vizuri.
Ndio maana
Na Kendi bei yake ni ndogo na anafanya vitu vidogo, yani vitu ambavyo havifai.
Maki ukikuwa na bule pesa pesa kwako kwa kiloko unakimbilia kwa Kendi.
Mimi niko na pesa yangu ndogo, lakini kwa mimi siwezi kwenda kwa Kendi, hata niko na pesa ndogo siwezi kwenda kwa Kendi. Kwa sababu Kendi hakuna kitu atanifanyia mimi kinitoe, yani kinifikishe mbali. Lakini nikifanya na Fisi kitanifikisha mbali.
Sasa hawezi enda kwa Kendi, hawezi enda kwa Fisi. Director nani mwanafanzana naye ma video sasa?
Nakwambia mimi kwamba mimi nikiwa na pesa, director ambaye naweza kufanya naye kazi ni Fisi Pro basi.
Hivi mara ngapi ushaenda kwa Fisi na mkaongea naye, mkaenda tu kwa kwanza mkaongea ukaona make gharama ingali tu kubwa, ukaenda tu kwa pili tena gharama ni kubwa. Hakuna siku ushamwambia se bro, mimi nakupendaga sana vya vile nini, unisaidie tufae nini, tufae kazi vya vile mimi siwezi enda kwa mwingine mtu different na we.
Yeah, Kendi Fisi nimeshaongea naye mara kitambo sana yani, ila ananichukua kama mdogo yake, eti ananiambiaga bei nafuu, kaambia wewe kisi mdogo wangu na bei ya video ni na bei inabidi unipatie hivi, lakini kwa kutokana kaza wewe ni mdogo wangu, yani familia, mimi siwezi kukuchaji hii pesa. Leta pesa fulani, ukizipata nifate. Asha niambia pesa ndogo sana, ila kutokana na uwezo na pesa hamna, nime give up tena, nimerudi nyuma kidogo.
Okay. Neno moja basi kwa mashabiki yako bebiko na kufuata saa hii ku TV ya Top 5 Dzaleka.
Kitu ambacho nachosema ya mashabiki wangu wote, msijali kwa sababu kukaa kimya hapo walinisema kwamba wale wasanii ambao huwa wana posti muda si mrefu, wanaposti muda wote ule, wao waendelee tu na kuposti zile kwa zao, kwa sababu na mimi muda si mrefu hapo niko nakia kwa chat track, yani ngoma kali, yani na mitoa hofu, yani kitu kali kabisa mtakipenda, na msiniache, ni mnishike mkono.
Okay. Baendelee kuposti kwa ya zao sasa vile bakina nani kwanza?
Wakina Soya Boy, wakina Alkay, wakina Rosh Boy, wale waendelee kuposti zile kwa zao, kwa sababu ni kwaya, kwa sababu hakuna wimbo hapo. Hakuna wimbo. Kwa sababu kuna nyimbo ambao unaweza kusikiliza kwenye hata ukiwa na mke wako, ukiwa na familia unasikia sasa hii nyimbo kweli iliimbwa. Sio zile nyimbo ambazo zinaimbwa akina Soya Boy, akina Alkay, akina Rosh Boy. Ni vurugu tu mtandaoni. Vurugu.
Okay. Leo tulikuwa na Elvani.
Elvan Chui Official.
Leo tulikuwa na Elvani kwenye Top 5 Dzaleka. Usisahau kutufuatilia kwenye channel yetu ya Top 5 Dzaleka. Usisahau kukomenti, kulike pia na kushare.